Suluhu Hassan ya kuhakikisha tunaleta mageuzi ya kilimo nchini. Jeshi la Kujenga Taifa ni sehemu ya mkakati huo, kwa sababu hata kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi yapo maelekezo ni namna gani Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na majukumu yake ya kuwalea vijana katika kuhakikisha vijana wanakuwa wazalendo na tunakuwa mstari wa mbele kama vijana kulinda taifa letu. Lakini lipo pia suala la kuhakikisha vijana ambao wanaingia JKT tunawafundisha ufundi stadi, na ufundi stadi huo uwasaidie katika kujiajiri, lakini katika kufanya hivyo watoe mchango kwa taifa letu, ikiwemo swala la usalama wa chakula. Lakini sasa hivi bahati nzuri, kwa sababu ya changamoto za uzalishaji duniani, ziada ambayo tunazalisha na yenyewe ni kama dhahabu, kwa sababu mahitaji ya chakula duniani yamezidi kuongezeka. Hata yale mazao ambayo tulikuwa hatuyaiti mazao ya biashara, sasa hivi hakuna zao ambalo sio la biashara. Kwa hiyo nitumie nafasi hii nimpongeze Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono yake na uwekezaji mkubwa ambayo serikali anayoiongoza ya awamu ya sita inaendelea kuweka katika sekta ya kilimo.
Mchango wa Jeshi la Kujenga Taifa katika uhifadhi wa chakula au katika kuongeza na kuimarisha usalama wa chakula nchini tunautambua kwa kiwango kikubwa. Tunafahamu kanda pekee ya Nyanda za Juu Kusini katika msimu uliopita imezalisha zaidi ya tani milioni 11 za mazao ya nafaka. Katika tani milioni 11 zilizozalishwa katika kanda ya Nyanda za Juu Kusini, Jeshi la Kujenga Taifa lina mchango mkubwa sana hasa katika uzalishaji wa mahindi.
Tayari vikosi vyetu vinafanyia kazi hilo swala na wanalima mafuta nani, wanazalisha haya mafuta. Kwa hiyo kikubwa ni kupanua maeneo tuweze kuzalisha mafuta kwa wingi kulingana na sera ya serikali kuepuka upungufu wa mafuta katika nchi ya Tanzania.